Mtazamaji wa AYO TV na Millard Ayo, once again Vidox hapa, niko na Baba Patrick anaitwa Casto Dickson, mtangazaji of course na host wa TV. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Patrick. Tunaweza tukasema happy birthday, lakini pia rest in peace kwake. Kwako una kauli gani, una lipi Casto?
Cha kwanza ni happy birthday kwake kwa sababu ametimia. Angekuwa sasa hivi tungekuwa tunacheza naye mpira na nini, tungekuwa tuna have fun na nini, angekuwa na vitu vingi sana vya ajabu. Amebadilisha maisha ya mimi, amebadilisha maisha ya mama yake, so namshukuru Mungu sana kwenye hilo, kwa sababu unapokumbuka unakumbuka vitu vingi sana kuhusiana na yeye. Nakumbuka vitu vingi sana zile, unajua kuna zile outing za mtoto wa kiume na babake, alafu kuna outing za yeye na mama yake. Una miss vitu vingi kama mzazi, unajua. Yeah.
Angekuwa anatimiza miaka mingapi leo?
Na ni sasa hivi hii ni 2023, Patrick ambaye almost 13, 12, 13. Yeah.
Kama mzazi kwenye miaka yake ya birthday, kwenye siku zake za kusherehekea birthday, huwaga mara nyingi alikuwa anapendelea umpe zawadi gani? Alikuwa anakuambia au wewe mwenyewe ulikuwa unampa zawadi gani, au zawadi gani kubwa ulishakumpa na ukamwona akafurahi?
Alikuwa mara nyingi alikuwa anamwambia sana mama yake. Lakini nakumbuka alikuwa anapenda sana parties ambazo, yani parties zile ambazo zina include. Mwanzoni wakati ana miaka 5, 6 ilikuwa tunaweza tukafanya birthday ya kawaida. Lakini alivyokuja ile kwenye kupata matatizo, alivyokuwa anajua mambo ya kusali na nini, akawa anapenda zile parties za watu wanakuja, anawaambia neno ambalo wanataka kuambia kutoka kwenye Bible fresh. Wana have dinner, mmemaliza. Lakini yeye zawadi kama zawadi ya kusema kwamba unampatia yeye personal, alikuwa hataki. Yeye alikuwa anapenda kutoa zaidi. Kutoa zaidi kwa maana ya kuwakumbusha watu kuhusiana na neno la Mungu hivyo.
Sawa, yeye na baada ya mambo yote kuisha, yeye kutokuwepo, wewe na mama yake ukaribu ulibaki kama wazazi? Kuna namna yote mmekuwa mkiwasiliana? Kuna namna yote mmekuwa mkienzi siku yake au vitu vingine kuhusu mtoto?
Actually mimi na mama yake tunawasiliana ikifika especially kama siku kama hii. Tunawasiliana kwa sababu hata leo tulikuwa tuna ratiba sema sasa, kwa sababu mimi kama ulivyokuwa umenikuta nilikuwa nina kikao kidogo na ndugu yangu, alafu nina kikao tena kingine nikimaliza tena hapa. Kwa hiyo mama yake alisema ana ibada ambayo tulitakiwa kwenda pamoja, lakini tunaamini ya kwamba hata kesho au kesho kutwa bado zinabaki kwa siku zile zile, kwa sababu birthday yangu mimi ilikuwa tarehe 7, ya kwake ni tarehe 12. Kwa hiyo tunapenda sana kurudisha kwenye kile ambacho yeye ana imani nacho. Yaani kurudi kanisani, kumuombea apumzike kwa amani, Mungu amsamehe, kwa sababu yeye bado alikuwa ni mtoto. Kwa hiyo hatuwezi kusema alikuwa na zile dhambi ambazo ni kubwa to that extent. No. Kwa utaratibu ambao tunao, nakumbuka kama unakumbuka mara mwisho nilikuwa mpaka kwenye kaburi lake. Kwa hiyo utaratibu ambao tunao ni wa kumuombea, kwenda kwenye kanisa ambalo mamake anasali na mamake alikuwa anampeleka, tupate ibada basi. Yeah.
Tukiachana nayo, Casto sasa hivi yuko wapi? Anaendelea na nini? Wengi walikuwa wamemzoea kwenye TV, kuna muda umepita tujamuona, labda kuna vitu vingine anaendelea navyo, ni vipi?
Video mimi sasa hivi natangaza radio ya CCM inaitwa Uhuru FM. Nafanya kipindi cha mchana kuanzia saa 8 mpaka saa 10 kinaitwa Boardroom. Kwa hiyo kwenye upande wa TV bado sijataka kurudi sana kwa maana ya TV station fulani, sijataka, lakini nataka nirudi na main stock tena. Mazungumzo ya wanaume na nini. Unajua wanaume sasa hivi wanapata issue nyingi sana. Lakini wanaume hatuna sehemu ya kusemea. Vinazungumzwa kama topic. Ila ukimkuta mwana, kuna mwana unamkuta kiduka cha mangi amekaa hivi, mwanangu kanzingua kweli yule dada, anasemea wapi? Yaani video mpaka wewe umkute uanze kumtafuta ni mpaka uone ama usikie kwamba kuna mwana anatubu. Kwa nataka nirudi, lakini sitaki kurudi kwenye mfumo huo wa TV. Nataka nirudi kwenye mfumo, hata tukisema tunasema tunarudi kwenye mfumo wa IoT, kwenye AYO TV kuna kitu fulani ni cha Casto lakini ni cha kwenye TV. Umeelewa? Kwa hiyo kukurupuka sitaki. Sije nikamwahidi Mtanzania sasa hivi kwamba eti oh, mimi I'm back, narudi na TV show inaitwa sijui nini hivi na vile. No. Kuna vitu vingi video nilivifanya kwa mkurupuko wa mambo yangu mwenyewe ambayo yeye alikuwa ni personal, siwezi kusema.
Kwenye media. Kwa hiyo hata nilivyorudi Uhuru ndio maana watu wengi wananisikia sauti wanahisi ni Casto, lakini ndo nawaambia kupitia Ayo TV niko Uhuru FM radio ya CCM.
Okay.
Yeah.
Na kwa maana hiyo umeongea wanaume talk, labda wao wanaongea vitu vyao. Wewe kuna vitu umevipitia labda maybe ambavyo
No. Video sikutaka sijafanya hivyo kwa sababu nimevipitia. Mimi ni mtu wa kuongea sana video. Ndio maana saa zingine unaweza ukaona naweza nikapitia kitu afu nikakisema tu kwamba bana hiki bora nikisema ili kitoke. Shida yetu sisi tuna hold vitu vingi. Record inasema wanaume wengi tunakufa kwa sababu tunaishi na vitu kwa sababu ya hii. Umeelewa eh? Kwa hiyo tunavyoficha vitu vyetu hatuvisemi. Kuna taasisi zinahitaji kutusaidia, hazitusaidii kwa sababu hatusemi. Kwa kwenda kuwa convince na kuongea nao kwamba bana sisi tuna kitu kama hiki, lazima waone kwanza kitu. Kwa sababu main stock ilifanyika almost miezi mitatu minne ilifanyika. Na tulikuwa tunazungumza na tunazungumza kwenye mazingira ambayo ni rafiki. Wanaume vitu vyao vingi hawawezi kuzungumza sebleni. Watazungumza baa, meka counter, video mwanangu ashapiga ya pili ile ya baridi, mwanangu unajua bana kuna mieyusho. Nini shida? Unaanza kuangalia, anaanza kukuonyesha. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kwamba kimenitokea mimi, japokuwa kimewahi kunitokea kipindi cha nyuma, sio sasa hivi. Sasa hivi I'm very comfortable brother.
nice. Na kilivyokutokea hakijaathiri chochote, hakina athari zozote.
Hakikuathiri chochote. Hakuna mapenzi yaliyowahi kuniumiza kama mapenzi yangu ya kwanza wakati naanza kazi.
Ambao ni nani huyo alikuwa?
Siwezi kumtaja jina kwa sababu namheshimu na mahusiano yake si maarufu. Nazungumzia miaka 13 nyuma.
Okay.
Nilimvalishaga pete, watu wanakumbuka mpaka magazeti wakaweka na nini. Kwa hiyo yale yalinifanyaga nikajua kwamba kumbe kuna maumivu haya. Kwa hiyo hata hayo yaliyofuata sikuwahi kuwa na maumivu nayo kiasi hicho. Unajua kujikwaa mara ya kwanza ni tofauti na kuja kujikwaa mara ya pili, kwa sababu unakuwa umejikwaa lakini una attention kwamba nimejikwaa. Ndio iko hivyo saa hii.
Sawa. Na kuna minong'ono ama tetesi huenda hazijavuma kwa uvumi mkubwa ama zilivuma kwa namna yake juu yako kwamba Casto anapiga mitungi, Casto hivi, Casto vile, Casto vile. Vitu vya namna hiyo vinakufikia, na vikikufikia labda una namna ya kuvitolea maelezo, kwa sababu wanavyoviongea wanahisi labda kama Casto ana stress, ana vitu anavipitia ambavyo viko sawa na nini.
First of all, video na mtu anayetazama Ayo TV anatakiwa waelewe kitu kimoja. Unakumbuka kuna mhubiri mmoja alikuja juzi kati hapa Tanzania. Ana matatu mengi mengi na nini. Kila mmoja alimuongelea kutokana na definition anavyomuona nje. Video inawezekana muonekano unaoniona nao mimi sasa hivi hauhusiki na ninachokitumia, ila ni mimi na mindset yangu. Nikizungumzia media ninayofanya kazi ni media ya serikali. Unaposema ni, yani watu wanaposema kwamba mimi ninatumia kitu fulani kwa kiwango kikubwa, maanake serikali inawezaje kukuamini wewe ukafanya kazi kwenye media yake afu unatumia hivyo vitu? Haiwezi kukuamini. Maanake wamekupa ili uwaambie watu wengine. Mimi nilipitia situation ambazo sipendi kuziongelea, hazihusiani na mahusiano. Ni situation ambazo zilikuwa ni za kwangu na ofisi niliyokuwa nafanya kazi na benki ambayo nilikuwa nimefanya vitu vyangu. Kwa yale mambo yote yaliyotokea hapo katikati, nimekaa mimi sina kazi miaka miwili na nusu. Video unaweza kuishi miaka miwili na nusu bila kazi Dar es Salaam. So nimepita kwenye hiyo situation. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mtu kuniona hata nikiwa ninavuka barabara. Kwa anavyoniona na hali yangu, inawezekana navuka barabara kwenda kununua nyanya tu na kurudi ndani. Lakini anavyoniona ni rahisi kusema kwamba mbona anaonekana kama amelewa au anaonekana kama vipi. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo tuna judge sana bila kujua truth. Hicho ndio ambacho naweza kumjibia Casto ambaye alikuwa haonekani to that. Ukinenepa sana wabongo watakwambia video bana. Sasa hivi kwa mfano mimi naweza nikwambia sasa hivi video umekuwa kibonge. Sio kama ile umeridhika. Ukija ukipungua kidogo tena, video mwanangu vipi shida nini? Si umenielewa? Kwa hiyo tunatakiwa ku accept situation tunazopitia, whether ni financially, ni kazi, ni biashara, accept, alafu ishi unavyoishi. Watu watakuamini kama vile mimi ambavyo nimekuwa trusted na media ambayo ni ya serikali. Lakini hapana, mimi si komando kipenzi. Mbona unakuta sijavaa suruali, sijavaa kaptula. So ni hivyo tu, mimi hicho ndio ambacho naweza kusema. Kwa hiyo kila mtu aamini ya kwamba Casto ni ule ule, kwa sababu Casto ulioniona kwenye Steez Kitaa miaka 10, 5, 6 nyuma, siwezi kubaki vile vile kwa sababu miaka yangu inaenda. Kwa kimuonekano lazima nibadilike kwa sababu ninakuwa. You understand now? Yeah.
Na unajiona, unasema unakuwa, unajiona kwenye ulipokuwa na sasa hivi kuna improving, kuna namna unajipata vizuri.
Unazungumzia nilipokuwa as in
Yaani ulipokuwa miaka kadhaa nyuma na sasa hivi kuna changes zozote za
najiona kwa sababu moja. Video mimi nimeanza kukupokea wewe kwenye media ukiwa bado ni yule ambaye unahitaji muongozo wangu mimi. Ninavyoona improvement yako wewe, maanake wewe una channels nyingi za kuweza kupata vitu ambavyo wewe unataka ili vitimize kazi yako, si ndio? Mimi sasa nilokuwa ambaye nilikuwa miaka hiyo ni mtangazaji, maanake ni kwamba natakiwa nifanye mara mbili ya wewe ulipo. Sio, umenielewa?
na ndio iko hivyo.
Ndio iko hivyo. Kuna interview moja niliona ya Mheshimiwa Temba. Akasema msione story wimbo ama story nyimbo. Nipo lakini story wimbo kwa sababu hawa vijana waliopo sasa hivi wana challenge zao. Kwa hiyo wewe huwezi ukaleta tu kitu chako sokoni pa pa pa. Yaani kama vile tumezoea wote tunauza chapati. Ulikuwa unauza chapati miaka 10 nyuma, unataka uilete hiyo chapati tena baada ya miaka 20 mezani, afu uamini kwamba hiyo chapati itakuwa trusted.
Kwa hiyo ina maana
Hata yaani watu watakuuliza, inawezekana hata sio unga wa Tanzania. Kwa hiyo lazima ujirudishe nyuma uangalie chapati iliyotengenezwa ambayo unataka kuipeleka kwenye soko ni chapati. Mimi nikoje ninayetengeneza hiyo chapati?
kwa lugha rahisi hujioni kama unaweza kuchallenge vijana sasa hivi ama
No, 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 no. Naweza vizuri sana. Naweza, ndio maana narudi kwenye point yangu. Ninapoenda kwenye main stock, maana yake natoka kwenye usizi kitaa ambao ni ujana. Ninaenda kwenye main stock kwa kuongea na wanaume wenye familia na wenye majukumu. Kwa hiyo nimeangalia namba yangu ya umri. Mimi nimetimiza miaka 38 juzi.
40 nakuita.
Umenielewa vizuri? Na ukiwa una miaka 40 Tanzania alafu una hela basi wewe yani usubiri kifo tu. Hamna namna mzee.
Ukifikisha 40 na hujapata hela.
Una hela wewe, yani subiri kifo. Death rate imeshuka.
Kwa hiyo ina maana tuseme wenye miaka 40 unaweza usitoboe.
Ukishafika miaka 40 wewe sanda tu kwamba bana kwetu Moshi Uhuru pale kachill kidogo. Bwana wazee nimerejea vipi? Ah, nimekuja tu kidogo sikuna viwanja vyangu na vimashamba niliviacha. Sanda pale, hamna namna she.
Okay, wewe unajionaje kwenye hiyo 40 utakuwa umeshika hela au unayo hela?
Kwenye photo mimi nitakuwa ni mtu mwingine kwa sababu moja. Hakuna kitu kizuri video kama una ups and downs zipo kwenye maisha unajua. Unaposhuka ulikuwa una jina kubwa ni Casto Dickson nini, alafu jina lako linakuja linashuka. Kila mmoja anaanza kukudetermine sio kwa muonekano, kila mmoja anaanza kukudetermine kwa matumizi yako. Watanzania wanapenda kuona matumizi yako video, wewe ukiingia umeingia somewhere, yani umetumia na nini, hapo ndo wanapoweza kuzungumzia. Sasa unavokuwa unajaribu kuangalia umri unaenda na majukumu. Kwa hiyo mimi siwezi kujichallenge na wewe unaitafuta Gucci ili uonekane umevaa Gucci. Sio kama umenielewa? Kwa sababu ya umri wako wewe. Mimi naitafuta Gucci ambayo inanipeleka sehemu gani ninayoenda kuonekana nao ninapotengeneza hela. Sio kama umenielewa hapo katikati. Ninavyoinunua gari BMW, gari yoyote Range Rover, nainunua kwa umri wangu nazungumzia. Nainunua inipe value ya mimi naenda wapi kuongea deal na nani. Wewe utanunua kwa sababu unataka uende, sitamaanisha wewe. Yaani kuna kijana katika umri wako, samahani ndugu yangu. Kuna kijana katika umri wako atanunua kwa sababu anataka akipaki sehemu aonekane nimepaki gari fulani, afu ninakuu ninapiga vitu vyangu, namaliza naingia kwenye gari, nimeenda nimepanga na apartment kali nini. Sio yangu, ni ya mtu. Ila mimi nitataka niwe na ile gari, nikazungumze deal na mtu, nije hapo hapo tunapokunywa vitu vyetu, lakini nielekee kwenye apartment au nyumba ambayo ni ya kwangu naimiliki. Hiyo ndo point na ndo vision ya Casto, sio kitu kingine.
Na unajiona huko soon.
Yes. Okay.
Na kwenye hilo hilo, kwa hiyo Casto hajawahi kuwa na stress akapitiliza kwenye kutumia chochote kwa sababu ya kuweka akili sawa.
Kiuhalisia video katika watu ambao wamechange vibaya mno ni mimi. Mimi siongei uongo, ni kweli nilikuwa nakunywa sana pombe. Sana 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 nilikunywa pombe kwa sababu ya hizo situation ambazo nimekuambia. Ukikaa na mimi sasa hivi Mimi nimekaa kwa sababu ya mshikaji wangu Clinton. Ndio ni kisa cha kuwa hapa. Mimi sija kufika hapa. Ndio maana kila mtu ni shida kuniona, ni shida kujua naendeleaje, kwa sababu upya wangu ndio uko kwenye, yani si uko mwishoni kwenye matengenezo ya kujitengeneza kuwa mimi Casto ambaye mtu akiniona sasa anasema ehe, huyu sasa Casto. Umenielewa? Sijawahi mimi kutumia kitu chochote ambacho wao watu wanakuwa wanasema.
Madawa lisi madawa labda.
Story ya madawa unajua? Nikuelezea. Story ya madawa ni kwa sababu ya hii tattoo. Unapochora tattoo kwenye sehemu kama hii, mimi mshipa wangu ni mkubwa. Kwa hiyo mchora tattoo ambaye ni Boshen lazima akwambie kwamba unaruhusu nipitishe hii sindano hapa kwenye mshipa mkubwa. Sasa ile siku nisiwe muongo, ni siku ambayo mimi nilikuwa niko kwenye, yani kiuhalisia nilikuwa niko kwenye stress. Alafu nilichelewa sana kulala na mimi macho yangu ni ya kuvimba huku hivi. Kwa hiyo ile kuvimba huku na mtu kuona ile sindano, kwa hiyo alikuwa anaonyesha kwamba itapita hapa kabla ya kuchora. Kwa hiyo watu wakahisi kwamba huyu jamaa mbona anaonekana kama ni amelewa, alafu ni amevuta, anavuta unga na si video na vijana wote wanaotazama sasa hivi. Sijafikia mahali pa kufeli maisha mpaka nivute unga. Big no my brother. Au kuwa too much drunk to that extent. Big no. Hiyo naweza kuwapa hata mbele ya kaburi la mamangu. Siwezi. Kama kuna mtu yoyote ambaye anataka provement ya Casto anatumia drugs. Unajua ukitolewa damu ya hapa inaonyesha kiasi cha cocaine iliyoko kwenye mwili wako. Mimi niko tayari anytime. Njoo na kamera, njoo na mic tupime. Sio umeelewa? Ndio maana sikubishana hata na social media zilizoandika kwamba mimi natumia drugs. Nitumie drugs nimefeli nini? Na nashindwa kuja pale Ayo TV pa nikagonga video tuchekeche basi. Nashindwa kabisa mpaka niende kusniff kufanya vitu gani. I can't do, siwezi kufanya hivyo vitu bro.
Sana, lakini unasema ulikuwa unakunywa sana. Sasa kutoka kule ulipata counseling ama kuna kitu kilikutokea?
Kupata counseling yoyote kwa sababu by the time nilivyo mimi kitu kilichokuja kusababisha labda watu hawajui. Leo ni watu inawezekana wakajua. Kitu kilichotokea kwangu, nilikuwa nimeingia kwenye kidogo kwenye malumbano na benki.
Ulikuwa unadaiwa
Of course ilikuwa ni deni ambalo nilikuwa sija expect.
mkopo.
Yes. Kutoka kwenye ofisi niliyokuwa nafanya kazi.
Kama mkopo wa bei gani hivi?
Siwezi kutaja hiyo amount kwa sababu makubaliano yangu mimi na hiyo benki bado ni. Sasa utaratibu uliotumika kwenye kukata ile hela ulikuwa ni utaratibu ambao ni wa haraka sana. Yaani unakatwa, tuseme unakatwa almost was 25, 20, unakatwa milioni 30 within miezi minne mitano. Alafu hauko kazini, eh? Niambie una familia alafu familia haiko Tanzania. Alafu bado unahitaji wewe mwenyewe ujue utaishije. Sio kama unanielewa. Kwa ni stress moja ambayo ilisababisha mimi nikawa ni wa kunywa pombe kuliko kula. Sababu ya yale mawazo, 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 mawazo. Kwa hiyo nikapata michubuko kwenye utumbo mkubwa na mdogo. Na nilienda kutibiwa hospitali ambayo iko kijijini kwetu. Kwa hiyo nilipofika jamaa akaniambia tu hii ni depression, una mawazo sana.
Kijijini wapi?
Mimi kwa origin yangu ni Njombe, lakini mimi nimekulia Arusha. Kwa hiyo Njombe nilienda hospitali moja ya wazungu, wakanitibu, wakaniambia hii haina shida. Wakanicheck tu wakaniambia bana hapa fresh. Kwa hiyo within kipindi cha siku 45 nilizokuwa natumia vidonge vya kutibu vile vidonda, ndio siku ambazo niliweza kujua kwamba naweza kukaa kwa muda gani sijatumia kilevi kwa maana ya bia. Mimi sinywi pombe kali na mwaka almost wa 12 sio 13. Kwa hiyo nilivyojua ile sasa. Kwa baada ya ile ndo nikajua kwamba hata kama nataka kurudi na kilichojumlisha kingine nikarudi kanisani. Kwa hiyo nilivyorudi tena kanisani ile kusali kusali kusali, kwa hiyo nikawa nimeiweka imekuwa ni hali ya kawaida kwamba Casto ulikuwa unaweza kumkuta anakunywa bia saa 3 asubuhi. Huwezi kumkuta, unaweza kumkuta anakunywa bia akijisikia yeye hata kesho kutwa.
Uliokoka kwa maana nyingine.
Sizungumzi kuokoka kwa sababu kanisani kwetu kuna mawili, kuna option mbili. Kanisani kwetu unaruhusiwa ya kwamba ukubali kwamba siwezi kuokoka. Kuokoka kuna majukumu unayabeba. Yaani kuna dhambi ambazo utazifanya za kibinadamu, utatubu, lakini usifanye dhambi ya kusema nimeokoka. Alafu kuna vitu tukakuona kwamba mbona huyu anafanya haya ya kidunia wakati katuambia amefanya nini?
Ameokoka. Kwa hivyo
So far unaendelea vizuri lakini.
mimi niko poa.